Mambo vipi, Mino TV tupo kitaa leo, tunakutafutia exclusive mbalimbali uweze kufahamu ni yapi yanaendelea mtaani, lakini pia stories za mashabiki juu ya yale yanaendelea kwa wasanii wao Tanzania. Na moja ya story ambayo ipo hot sana ni story ya msanii Harmonize kuachana na mpenzi wake kutokana na ujumbe ambao Kajala jana aliuweka kupitia ukurasa wake. Sasa tumempata mshabiki Dam Dam wa Konde Gang. Tunataka kupiga naye story mbili tatu, atueleze namna gani alivyopokea hizo taarifa, lakini pia comment yake yeye ni hipi na kwa nini lebo ya Konde Gang kwa sasa imekuwa na vitu vingi vingi, aweze kutuambia. Mambo vipi bro?
Shwari vipi mwanangu?
Kama kaa inakuaje?
Kama kawaida.
Kwanza tunafahamu wewe ni mshabiki wa Konde Boy na ni mshabiki mkubwa wa Konde Gang.
Yeah.
Sasa tunataka kufahamu kwa yale yanaendelea Konde Gang, wewe una comment gani?
Kwa hiyo pia anaendelea Konde Gang.
Basi kama haya yanaendelea, mmefukuza wasanii, lakini pia kuna issue ambayo ina trend ya Kajala kuachana na Harmonize au Kajala kumwacha Harmonize.
Hiyo ya Kajala kuachana na Harmonize nimeona leo asubuhi, nimeangalia nilivyopitia kwenye page ya Insta. Lakini kwanza Kajala hajamwacha Harmonize. Si umenielewa? Kwa sababu Kajala hana chochote, ushanielewa? Na Kajala hawezi akamwacha Harmonize, ila Harmonize ndo amemwacha Kajala. Umenielewa?
Mbona lakini Kajala ndo kaposti kupitia ukurasa wake kwamba ye kidogo uvumilivu umemshinda. Sasa wewe unatuambia Harmonize ndo kamwacha Kajala, mbona hatujasikia announcement yoyote kutoka kwa Harmonize?
So lazima posti, ila Harmonize ndo alomwacha Kajala. Kajala yeye kakimbilia Instagram huko, sio kaandika ujinga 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 wake aloandika, lakini huwezi kuniambia kwamba Kajala amemwacha Harmonize. Kajala ana nini sasa? Kwa sababu Harmonize ndo amemfanya Kajala sasa hivi amekuja juu. Kajala alikuwa amepotea, alikuwa hajulikani, alikuwa anajulikana nani?
Lakini Kajala si amekuwa star kabla hata Harmonize hajaingia kwenye game.
Ndio amekuwa star, lakini alikuwa anasikika. Kwani mastaa wangapi ambao walikuwepo kabla ya Harmonize na sasa hivi wako wapi? Lakini Harmonize ndo amefanya Kajala akarudi kwenye ile hali ambayo umemwona naye. Kwa hiyo huwezi kuniambia Harmonize Kajala kamwacha Harmonize, kitu kama hicho sio kweli. Harmonize ndo alomwacha Kajala.
Wewe una uhakika gani kwamba Harmonize ndo kamwacha Kajala?
Kwani wewe hujui kama Harmonize ndo alomwacha Kajala?
Mimi sijui, mimi najua Kajala ndo kamwacha Harmonize kwa sababu Kajala ndo ame announce kupitia ukurasa wake kwamba kidogo ameshindwa kuwa mvumilivu, uvumilivu umemshinda, kwa hiyo ameamua kuachana na Konde Boy.
Tuachane na hizo mada kwanza.
Sasa tunaachanaje bwana?
Tuende na habari zingine kwanza.
Habari ni hiyo kwamba Harmonize kaachwa.
Hajaachwa Harmonize, Kajala ndo kaachwa. Mwenyewe analijua hilo. Hawezi akamwacha Harmonize. Sio kweli.
Kwa hiyo Harmonize hajaachwa na Kajala.
Harmonize hajaachwa. Harmonize ndo alomwacha Kajala.
Na kwa nini Harmonize kamwacha Kajala?
Kwa sababu anazijua mwenyewe, anaona huyu mtu bwana anifai. Kwanza Kajala mwenyewe kwanza anatamaa, penda penda vitu vya samani. Kwa hiyo ameangalia kaona si akanifilisi, ngoja kwa nimtimue.
Kwa hiyo vitu vya zamani ndio vimesema.
Sema. Tamaa tamaa nyingi nini? Ndio hivyo, kwanza ana adabu mwanamke mwenyewe anaonekana mjinga mjinga tu. Bora kwanza alivyomwacha tu kwanza. Na yeye anafikiri kwamba yeye bila yeye Konde Gang haiwezi kwenda. Habari ambazo ni sio za kweli. Konde Gang imekuwepo kabla kwake yeye na kumepita watu na yeye amekuja na ataondoka na Konde Gang itawepo vile vile. Si umenielewa?
Lakini maamuzi ya kuwafukuza wasanii sio Kajala alikuwa anayafanya, ni Harmonize mwenyewe, kwa sababu Harmonize na uongozi mwingine kama akina Jembe ndio wakuu wa ile Konde Gang. Sasa unaposema kwamba kuna mambo ambayo Kajala alikuwa anayafanya kijinga kijinga pale Konde Gang, ni mambo gani sasa?
Mambo mengi tu. Alafu ukizungumzia swala la kufukuza wasanii, ile ni lebo, ushanielewa? Na lebo nyingi tu ambazo wasanii wanakuwa nao na wanawafukuza kama hivyo, wanaondoka, wanaendelea na maisha mengine. Kwani yeye mwenyewe alikuwa kwenye lebo ya watu vile vile akaja akatoka.
Lakini yeye hakufukuzwa, yeye alijiondoa.
Na hata wale nao wameondolewa hivyo hivyo. Kuna njia mbili, mtu ufukuzwe au uondolewe kama hivyo, au ujiondoe mwenyewe. Wao wameondolewa wakajiongeze na wao, kwani si washakuwa wakubwa?
Ila Harmonize aliwahi kusema Kajala yeye hawezi. Sasa leo imekuwaje tena wameachana?
Bila Kajala aweze, sio kweli. Kwani Kajala ni nani? Kajala si mwanamke tu kama wanawake wengine. Tumemchukua, tumekaa naye, tumeona tumeishi naye, sasa hivi tushamnaniliu, tumemwacha basi tuendelee na maisha mengine.
Lakini huoni kama hapa kuna tatizo kwa upande wa Harmonize kwa sababu kavurugana na Kajala, kavurugana na wasanii waliotoka Konde Gang, kavurugana hadi na Mwijaku, eh? Sasa kwa nini watu wote hao wanakuwa wanasema kwamba Harmonize si mtu mzuri?
Hamna tatizo, na anayesema Harmonize sio mtu mzuri hamjui vizuri Harmonize, si umenielewa? Harmonize mbona ni mtu mzuri tu na mtu mstaarabu. Alafu mtu wa watu vile vile. Harmonize mtu wa watu, huwezi kusema kwamba Harmonize sio mtu mzuri. Harmonize ni mtu mzuri bwana. Anawasaidia watu wangapi na amefanya mangapi?
Kwani Harmonize amewahi kumsaidia mtu
Watu wengi tu kawasaidia.
kama nani?
Mimi mwenyewe kanisaidia pia. Si umeona chuma hii hapa?
Ah bwana.
Harmonize huyo mwanangu.
Harmonize akusaidia hadi umenunua pikipiki.
Sio pikipiki unaiona?
Ndio maana umekuwa Konde Gang, yani ndio maana wewe
Anasaidia watu wengi, sema watu hawapendi kuzungumza tu kweli, lakini Harmonize ni mtu wa watu, anasaidia watu. Kwa hiyo swala la Kajala kumwacha, achana naye.
ulifanya nini hadi Harmonize akakupa pikipiki?
Hamna, nilimpigia tu simu baada ya kupata namba zake, kawasiliana naye, akanipaki, mwisho wa siku akaniambia dogo tukutane Konde Gang. Nilipofika pale sinaiona namba D. Akanichukulia mzigo wapo, maisha yanaendelea kama kawaida.
Na pikipiki, yani wewe namba zake ulipata wapi?
Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa nazo pale pale Konde Gang. Waga nilikuwa naendaenda pale. Nikakutana naye pale, jamaa akanigia namba zake, akaniambia dogo wewe wasiliana. Ile nilimuelekeza mazingira yangu yalivyo na vile ambavyo nahitaji. Basi akaniambia usiwaze. Nikakutana naye siku hiyo akanipa namba, nikampigia simu akupokea. Nikampigia siku ya pili, siku ya tatu ndo alipokea simu. Kwanza alinitumia message kabla hajapokea simu. Eh bwana dogo vipi? Nikamwambia fresh bro, hivi hivi hivi. Akasema basi poa tutakutana. Akanipigia simu siku hiyo, nikaenda Konde Gang pale nikamuelekeza vile ilivyo. Nimenunuliwa pikipiki mpya hiyo. Sasa unaposema kwamba Harmonize asaidie watu, mimi nakushangaa ndugu yangu. Harmonize ni mtu wa watu, acha waseme, acha wamchukie, acha wamfanyaje, lakini huu ni muda wake na huu ni wakati wake. Sasa ukisema wewe vitu hivyo vitu vingine vya kijingajinga tu bwana hiyo.
Sasa vitu vya kijingajinga, lakini si ndio? Yani sisi tunachotaka labda utueleze ni kwamba kama umetuambia kwamba ameachwa Harmonize nani Kajala ndo kaachwa, labda unaweza ukatoa sababu za wazi zilizosababisha Harmonize kumwacha Kajala.
Siwezi kutoa sababu za wazi kwa sababu kuachana kupo. Kwani wewe hujawahi kuwa na mtu na ukaachana naye? Sasa ishawahi kutokea wewe ulishawaambia watu kama nimemwacha kwa sababu hivi hivi hivi. Hawezi kusema hivyo. Hata yeye mwenyewe alivyoandika ujinga jinga yake kaongea kwamba yeye ametaja kwamba hivi hivi hivi. Kwa hivyo vitu vipo tu, leo mpo, kesho hampo, na maisha yanaendelea. Ushanielewa? Na pale sisi hatumhitaji Kajala, hatumuhitaji nani, hatumuhitaji nani, tunachohitaji sisi ni kazi kazi. Ili mradi mambo yaweze kufanyaje? Mambo yaweze kwenda.
Kwa sababu za Killy na Chidi kuondolewa pale, unaweza kuwa unajua hata kidogo, kwa sababu umesema una connection na wale wa pale Konde Gang.
Kiundani sana sijui sana kiundani sifahamu, lakini najua tu kwamba wale wasanii walikuja na wameondoka basi. Kama wanavyoenda kwenye lebo zingine watu wako, kwani si walikuwepo kwa Alikiba mbona waliondoka? Na tukujaji sana na maisha yameendelea, na pale wamekuja wataondoka na maisha yanaendelea.
Lakini kwa Alikiba walijiondoa wao, ila Konde Gang wameondoshwa.
Ndio maana nikazungumza kuna unaweza ukaondolewa au ukaamua kuondoka mwenyewe. Hivyo vitu vipo.
Hauna uhakika kwamba mziki wa Harmonize utashuka kidogo baada kama ikiwa kweli wameachana na Kajala?
Sasa kwani Kajala yeye mwanamuziki au yeye anaimba?
Si meneja yule ndio alikuwa anatafutia connection za shows, sijui nini mambo
Au yeye ndo anamtungia? Bwana ana muda gani pale? Huyo Kajala tangia aje pale ana muda gani?
muda mrefu kidogo.
Hamna bana. Ana muda mrefu bana pale.
Chibaba akasema mtashuka kabisa hadi 0%.
Hatuwezi kushuka kwani Chibaba na Chibaba si bwana wewe. Wanazungumza watu ambao hawajitambui hao. Wewe mwenyewe tumemsaidia saidia pale, attitude imemrudisha. Sasa hivi kakimbilia kwa Gwambina huko anaongea ujinga yule.
Lakini amesema kule anakula bata.
Bata wapi ale wapi bata? Zile ni mbwembwe tu, yale maneno tu ya Instagram yale, hana lolote ile fa. Sinaona apiga piga domo kila siku mara wewe si nilipwe si nini.
Kweli.
Yule mjinga kwanza ajitambue, mtu mzima ovyo. Wewe ushafanya mziki, umri ushaenda, sasa hivi tulia H Baba. Hem, tulia na familia yako, fanya mambo yako, maisha yaendelee. Lakini bado unaleta mambo ya kijinga bwana. Wewe vipi bwana H Baba kama hujitambui bwana? Hapo anajifanya anasali yule mswaliji si nini kioo cha jamii. Sasa sisi tunayekutazama tukuelewe vipi sasa? Kama kila siku wewe dogo hivi dogo hivi ndio nini?
Lakini sasa anatetea haki yake.
Haki yake gani?
Attitude kafanya kazi kubwa pale amesema na hajapewa chochote.
Yeye tumemchukua tu pale tukamrudisha kwenye game kama vile. Upande wa pili nako wamemuona kama hivyo, wameungana ungana naye basi hamna chochote pale.
Kwa hiyo hakuna malipo yote mliokubaliana kumpa baada ya kufanya attitude.
Malipo makubaliano gani? Yeye aje aonekane pale, arudi kwenye kama hivi industry, amerudi hasa anaongea ongea ujinga tena anamponda dogo janja.
Pesa yake sasa.
Pesa ya nini?
Si pesa alofanya ile ilikuwa ni,
Kwani alituazima? Hiyo hela alituazima.
lakini Awilo simlimlipa.
Awilo tulimlipa ndio.
Sasa kwa nini Chibaba asilipe?
Sio msanii mkubwa yeye. Ndio hivyo mwanangu. Kwa hiyo Harmonize mwacheni afanye mziki na mziki wake hauwezi ukashuka. Si umenielewa? Kama wanavyosema wanavyozungumza, hayo ni maneno tu wanazungumza, lakini mziki wa Harmonize hauwezi ukashuka. Na Harmonize anasaidia watu. Na Harmonize atafika mbali kwa sababu anafanya kazi. Yeye sio mtu wa maneno maneno, yeye mtu wa kazi. Kwa hiyo upande wa pili wajiandae. Na kashaachia ngoma hivyo. Kuna ngoma mpya nimeiona, ngoma kali, ngoma inaitwa Mwenyewe. Ngoma kali sana tena namsupport, naomba Dogo Janja apige kazi, akaze buti. Hizo kelele zitaenda zitaisha, maisha yanaendelea.
Lakini utaweka sura kwa wapi endapo atarudiana Harmonize na Kajala, au utakuja kusikia kwamba ilikuwa ni kiki?
Wakirudiana si ndio mapenzi tu hayo, leo mnaachana kesho. Kwani mara kwanza si waliachana wakaja karudiana? Na kama wataamua kurudiana watajuana wenyewe. Lakini sisi tunachotaka tu mziki uendelee basi, mziki usije ukaisha.
Na Paula akasema mwaka unaisha vizuri.
Mwaka umeisha vizuri. Kwani Harmonize alisema kwamba mwaka wangu. Sasa uamini kama huu mwaka wake? Kwa alivyoyafanyanga, alivyoyatingisha. Mwaka wake kweli mtoto mwacheni. Mwacha afanye ngoma.
Neno moja kwa Kajala.
Kajala bwana wewe kama ulivyozungumza ujinga ujinga wako, kaa pembeni uangalie game inaenda. Sisi tutakamata peace kali. Tena safari tunaita bonge la kazi, yani bonge la demu. Tunakaa naye Konde Gang tunakula maisha kama kawaida. Hatuwezi kuteteleka kwa sababu mapenzi mapenzi, kazi kazi. Kwa hiyo mapenzi tutaweka pembeni, tutafanya kazi kama kawaida.
Na Ichibaba akasema kwamba mrudi kwa Sara. Amewambia kwamba mke wenu ni Sara na ndiye mtakaishi naye miaka yote, msiporudi mtatapatapa sana kwa sababu Sara kawasaidia mno na mwisho wa siku mmemwacha ni kama mnalaana hivi.
Hamna kitu kama hicho. Hatuwezi kuwa na laana. Hatuwezi kuwa na laana, hatuwezi kurudiana na Sara. Wanawake bado wako wengi tu. Kwani mwanamke Sara peke yake au mwanamke ndo Kajala peke yake? Wanawake wako wengi. Oya oya mwanangu.
Usingependa kwamba Harmonize arudiane na Kajala?
Sitaki arudiana yoyote, nataka tu akamate kazi nyingine aiweke ndani pale, maisha yaendelee basi.
Ya kizungu ya kibongo?
Hata ikiwa ya kizungu, ikiwa ya kibongo, heli zote heli zije tu kazi.
Neno moja kwa Harmonize.
Oya mwanangu, nakukubali sana, piga kazi mwanangu. Sema nini dai, boda boda ananipa maisha kweli mwanangu. Da. Umenisaidia sana bro. Ndio hivyo mwanangu. Ataniongezea tu, ngoja hii sogee sogee kwanza hii. Ataongeza nyingine.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.